Mambo vipi? Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa Gospel Hub Media. Leo nakuletea historia ya Angela Chibalonza ambao wengi wenu mmekuwa mkiniomba niilete historia hii, basi na leo hii naileta kwenu. Nikukaribishe uweze kusubscribe chaneli hii, uweze kulike, uweze kucomment, lakini bila shida kuwaalika wenzio kuweza kutazama na kuisikiliza historia hii ya Angela Chibalonza. Tuianze historia hii kama ifuatavyo. Angela Chibalonza Luniga alizaliwa Novemba 26 mwaka 1976 huko Bukavu, mashariki mwa Kongo, Kinshasa. Alifurahia muziki tangu utotoni mwake. Baada ya kumaliza shule ya sekondari mwaka 1996, Chibalonza alihamia Kenya mwaka uliofuata katika kile alichokieleza kuwa ni mwitikio wake wa wito kutoka kwa Mungu wa kumtumikia katika taifa la Afrika Mashariki lenye watu zaidi ya milioni 35 na pia kuendeleza kazi yake ya muziki. Ingawa aliimba kwaya hata akapata uongozi wa kwaya tangu mwaka 1992 alipookolewa akiwa na umri wa miaka 15. Chibalonza hakuwa amerekodi muziki wowote nchini kwao Kongo. Kwa hivyo safari yake ya kwenda Nairobi kuanza kazi ya muziki ilithaminiwa na kutiwa moyo na wazazi wake wa Kristo na ndugu zake 10. Nchini Kenya, mwanamuziki chipukizi Angela Chibalonza alitoa albamu yake ya kwanza, ilikuwa imepewa jina la Nikuabudu. Ilifuatana na jina la Yesu mwaka uliofuata mnamo mwaka 1998. Mnamo mwaka 1999 alitoa Mwisho wa Dunia na baadaye Ninapotembea. Albamu maarufu za Angela Chibalonza ziliuzwa vizuri kote Afrika Mashariki na Kati na nchi ambazo zilikuwa zikizungumza Kiswahili. Angela Chibalonza alipenda kuchangamsha njia yake katika mioyo ya mamia ya wapenzi wa muziki wake, hata katika wale ambao hawakuwa wakiukiri Ukristo, katika sauti zake tajiri ambazo alitoa kupitia maonyesho ya moja kwa moja makanisani na kwenye mikutano ya wazi ya Kikristo. Albamu zake za muziki zimeuzwa sana nchini Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, Zambia, Msumbiji, Zimbabwe na sehemu nyingine za duniani ambako Kiswahili, Lingala na Kifaransa huzungumzwa. Namnukuu Angela Chibalonza aliposema maneno haya: mimi ni maarufu nchini Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo, lakini sina pesa ya kuonyesha. Kwa hilo nimeridhika kumtumikia Mungu. Chibalonza mara nyingi alikuwa akisema maneno hayo. Mnamo mwaka 2004, tuzo za Kora Africa Music Awards zilimteua Chibalonza kuwania tuzo ya msanii bora wa kike wa nyimbo za Injili kwa upande wa wimbo wa Jubilee kutoka kwenye albamu yake ya Yawe Uhimidiwe. Hakushinda, lakini ilikuwa wazi kuwa talanta yake sasa ilikuwa kwenye uwanja wa umma. Katika wasifu wake wa uteuzi wa Kora, mwanamuziki huyo anasema, jina la Yesu limeweka historia katika taaluma yangu ya muziki. Ilinifanya kuwa Angela niliye leo. Nilipata julikana nchini Kenya na Afrika Mashariki ya Kati. Nimetoa albamu zingine kama Ninapotembea, Zambe Papa na Kuabudu, Yawe Uhimidiwe. Ni albamu mpya nayotoa Januari mwaka huu. Ina wimbo wa Jubilee ambao ni wimbo nimeuwasilisha kwa Kora All Africa Music Awards mwaka 2004. Kuimba hasa kwa Lingala na Kiswahili, nyakati fulani kwa Kifaransa. Luniga alitazamiwa kutoa albamu yake hivi punde zaidi, Nimekutana na Yesu, I Have Met Jesus, katika sinema za Nairobi jijini Nairobi, Septemba 29 mwaka 2007. Hili halikufanyika kamwe. Mnamo Septemba 22 mwaka 2007, Angela Chibalonza, dereva wake Kennedy Olochi na mwimbaji Nimrod Makori waliangamia katika ajali mbaya ya asubuhi ya barabarani eneo la Kinale kwenye barabara kuu ya Naivasha Nairobi, walipokuwa wakirejea Nairobi kutoka kwenye maonesho katika chuo kikuu cha Egerton huko Njoro. Habari za kutisha za kifo chake zilienea kote nchini Kenya kupitia redio na television. Wengine walisema kwamba Chibalonza, ambaye jina lake la kwanza linamaanisha malaika, pengine aweza kuwa ameitwa kwenda kutoa sauti yake kwa malaika katika sifa za Mungu mbinguni. Angela Chibalonza Luniga pia aliimba kwa lugha kama Kiganda ili kupunguza vizuizi vya lugha. Oh Yesu wange, Kutoka kwa albamu yake ya Ninapotembea, Whenever I Walk, Luniga anamwacha mumewe na mchungaji wa miaka 4 Elisha Mulili na binti yao mdogo Wanda Chibalonza. Mungu alitoa na Mungu alitoa, jina lake lihimidiwe. Naam, na huo ndio mwisho wa historia hii fupi ya Angela Chibalonza, mwanamuziki huyu nguri katika upande wa nyimbo za Injili Afrika Mashariki na Kati. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa tangia kuzaliwa kwake mpaka shughuli zake za kimuziki zilipoanzia, alipopata wokovu akiwa na miaka 15, alipoanza kufanya huduma za uimbaji mpaka umauti unamfika akiwa njiani kurejea nyumbani. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia historia hii. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.
Wow.